Kama unaona una afya njema, Mungu amekubariki afya, niombe usibaki umekaa, ila kama ni mgonjwa unaweza kuendelea kuketi, maana watu ni wavivu kweli kweli, bado ni vijana lakini hatusimami. Mmeamua kumwamini Yesu kabisa kwa moyo wa kupenda, hamtarudi nyuma. Ukikutana na vikwazo hautakubali kurudi nyuma. Basi Mungu akubariki. Hata mimi miaka kadhaa iliyopita nilifanya hivi. Umefanya maamuzi mazuri, na kila aliyemwamini Yesu uzima wa milele ni haki yake. Nje ya hapo hakuna uzima wa milele. Sasa mtafumba macho, halafu mtafata maneno haya nitakayokuwa nikisema. Tufumbe macho. Maana ya kufumba macho ni kuingia rohoni, ndio maana ya kufumba macho. Haya, fumba macho, sema: E Bwana Yesu, asubuhi ya leo ninakuja mbele zako.
Ee Bwana Yesu, asubuhi ya leo nimekuja mbele zako.
Wewe unajua historia yangu.
Wewe unajua historia yangu.
Nilitenda dhambi kwa kusema, kwa kuwaza na kwa kutenda, lakini leo nimetambua ya kwamba bila Yesu hakuna maisha.
Nilitenda dhambi kwa kusema, kwa kuwaza na kwa kutenda, lakini leo nimetambua bila Yesu hakuna maisha.
Niko mbele zako, ninamkataa shetani na kazi zake zote.
Niko mbele zako, namkataa shetani na kazi zake zote.
Naomba uandike jina langu
Naomba uziandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
kwenye kitabu cha uzima, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Tangu sasa nakuhitaji wewe Yesu, utawale maisha yangu.
Tangu sasa nakuhitaji wewe Yesu, utawale maisha yangu.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Asante Bwana Yesu kwa kunisamehe.
Naomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Naomba na kuamini katika jina la Yesu, amen.
Tulieni, kanisa liombe kwa ajili yenu. Fumba macho tuombe. Ninyi tulieni. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai Mwokozi, wewe ni Mungu uliyeziumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na vile visivyoonekana. Siku ya leo umesema na watoto wako hawa, kila mmoja kwa namna yake. Nasi kama kanisa takatifu ambalo umetuweka hapa duniani kwa ajili ya kuwafungua waliofungwa na Ibilisi, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, tunaamuru kila roho zilizokuwa zikitawala hapo kwanza, kwa jina la Yesu Kristo, miungu ya asili, miungu ya wazazi, nguvu za giza, roho za mapepo, roho za majini, tangu sasa naziamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu, achia katika jina la Yesu aliye hai, achia katika jina la Yesu aliye hai, achia katika jina la Yesu aliye hai, roho za mizimu, roho za kiganga, pepo za ukoo, kwa jina la Yesu Kristo hai, madhabahu za ukoo, toka ndani yake kwa jina la Yesu, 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 roho za maagano, achia katika jina la Yesu, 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 achia roho za kurithi, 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 kwa jina la Yesu. Miungu ya wazazi, haya, achia, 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 haya, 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 enyi roho, roho za kuzimu, roho za kuzimu, haya, achia maisha yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, achia nafsi yake, toka ndani yake, toka ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, haya, achia, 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 haya, achia, jibua ondoke, jibua ondoke, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, haya, jibua, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Baba, katika jina la Yesu hai, ninakushukuru kwa upendo wako. Asante kwa ajili ya binti huyu, namleta mbele zako, nikiamuru kila roho za vifungo, kila ulimwengu wa giza, katika jina la Yesu Kristo zinyamaze kimya. Neema ya Kristo iko pamoja naye. Asante Yesu kwa sababu unatupenda na kutujali, katika jina la Yesu, amen. Niombe huyu muendelee kule umhudumie, bado anahitaji kufunguliwa. Endelee kule.
Mkono kwa maneno amen, maana nilikuwa nimewamisi sana. Mimi ni mwenyeji, nahisi nafahamika, lakini na sababu nyingi za kumshukuru Mungu kwa sababu na siku nyingi kama nahisi karibia miezi 2 siko pamoja na nyinyi. Namshukuru Mungu kwa sababu nimesafiri, nilikuwa na safari nyingi, nimeenda Zanzibar kama mara mbili, nikaenda Zambia mara mbili, nikiwa bado sijarudi hapa. Lakini nimetoka nikaenda Kampala, Ina maana nisingesimama kushukuru, lakini nimesimama kwa sababu nilipofika Kampala, nimeabudu hapo hii Jumapili iliyopita, wakaniambia ukifika TZ, maana wanaita TZ kwa Waswahili, ukifika uwasalimie. Salamu za Kampala, naomba wanawasalimia sana kanisa la Mungu. Kwa mimi kifupi tu nashukuru Mungu kwamba nimekuwa na safari nyingi ndefu, lakini Mungu amenilinda na ajali na mambo mengi barabarani, kuna shida nyingi za ajali, lakini namshukuru Mungu nimerudi salama na Mungu awabariki.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nina kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa makuu aliyonitendea. Ilikuwa ni siku ya Jumatatu, nipo kazini kwangu kwenye mida ya saa 7. Nikasikia mwili kama umeishiwa nguvu kabisa, yaani moyo ukawa hauna amani. Nikasema tatizo nini? Niliita tu bodaboda akanileta mpaka nyumbani. Ile nafika ndani nakuwa kama vile na banana. Nitoke nje hamna. Nilikuwa na maombi. Wamama walisema leo Jumatatu tutakuwa na maombi ya wamama. Lakini leo nyingine tena ikaniambia nile. Nikachukua kabisa chakula ile natenga nile. Leo nyingine ikaniambia omba. Nikainama kuomba. Ile namaliza kuomba nikapigiwa simu, mwanangu amedondoka shuleni akazimia. Ya kujua hata nini kilichotokea. Kwa baadaye anakuja kuzinduka, anaona wenzie tu wamemzingira wanamshangaa. Nikainama tena kuomba. Nikaja nikaongea naye, anaongelea kwa mbali, sikuwa namsikia. Nikamwambia mama, hii vipi? Akasema mimi mwenyewe kwanza akili imeenda. Kwanza alipodondoka ila anajitambua, walimu akampeleka hospitali, akachukuliwa vipimo, akaonekana eti ana malaria. Nikainama nikaanza kukataa hiyo roho, nilikemea. Kwa baadaye nikaja hapa kanisani niwashukuru wa mama, lakini pia jioni nibaki kwenye maombi ya saa 1, niwashukuru pia wana maombi. Na ninamshukuru Mungu, mwanangu anaendelea vizuri, amemponya kabisa. Jina la Bwana libarikiwe.